Watendaji na wakala umeme vijijini REA wameagizwa kuhudhuria bila kukosa kikao kijacho cha bodi ya barabara mkoa wa Mwanza kujibu hoja ya maswali ya wajumbe kuhusu utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme katika vijiji vya mkoa huo. Azimio hilo limepitishwa Machi 15 katika kikao cha bodi hiyo baada ya hoja ya maswali ya mkuu wa wilaya ya Kwimba Mtemi Msafiri kuhusu kwa nini kijiji cha Nyamatara kilichopo wilayani humo kimekosa umeme hadi sasa licha ya hafla ya uzinduzi wa awamu ya tatu ya mradi wa REA kufanyika eneo hilo Julai 13 mwaka 2017.
REA 3 kwa mkoa wa Mwanza imezinduliwa Kwimba katika kijiji cha Nyamatara. Sasa cha ajabu, mahali kunapopikwa chakula wanaanza kula wengine. Mimi nilitaraji kwamba wale wananchi walivyofurahia siku ile hata umeme ungeanza kuwashwa pale Nyamatara. Lakini leo wamewekewa nguzo tu, tena zingine bado ziko chini. Lakini hilo mwenyekiti, isitoshe mimi sijaelewa. Jina lenyewe linajieleza, umeme vijijini. Sishangai sana wilaya ya Ilemela na Nyamagana wamepewa vijiji vichache kwa sababu wao wako mjini. Lakini ni kigezo gani kimetumika wilaya ya Kwimba kupeleka vijiji 24 tu, wakati wilaya zingine naona kwenye mgao wa kwanza wana vijiji 70, 80, na sisi eneo letu ni kubwa?
Liko tatizo kwenye Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati waziri anazindua umeme pale Nyamatara, yapo mambo ya msingi ambayo aliwaeleza wananchi na aliwaahidi kwamba mradi huu utakwenda kwa spidi zaidi, na ndani ya kata ile aliahidi kwa muda unaotakiwa. Lakini mwenyekiti, cha kushangaza sasa, badala ya kwamba hata ndani ya kata tulipozinduliwa ule umeme uweze kuwaka, hawajatekeleza mpaka leo. Wanakwenda eneo jingine, wanakwenda wanawasha. Lakini cha kusisitiza, ukiangalia Kwimba tuna vijiji 24 kama nilivyosema DC hapo. Maeneo mengine ni mapana zaidi.
Kikao hicho hakikuwa salama hata kwa wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA baada ya wajumbe kuonyesha kutoridhishwa na utendaji wake.
Vizuri wewe ulikuwa mwenyekiti kuhusu TARURA. Kuna ripoti hapo iliwasilishwa, tukaweka maazimio. Yale maazimio yatokanayo hayapo, na hata hapa sijayaona yamejibiwaje. Kulikuwa na issue za liability, ndio wamelisi madeni yako wapi leo au yamefutikaje? Wamesema wamelisi madeni kutoka halmashauri, yako wapi? Mheshimiwa DC wa Kwimba alisema tena alitoa observation kwamba hapa kwenye transition hapa kuna shida, lakini leo tena hatuoni. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nikukumbushe hili la TARURA, bado hatujaona, na tuliagiza yale waje kwenye ofisi za mkuu wa wilaya tufanye verification ya hiyo ripoti walioiweka hapa, hawakuja.
Mratibu wa TARURA mkoa wa Mwanza Francisco Magoti, licha kukiri mapungufu ya kiutendaji katika baadhi ya miradi, ameahidi kuwa wakala huyo atasimamia na kutekeleza kwa wakati majukumu yake.
Maji kwamba wahandisi wa halmashauri kuhudhuria vikao vya madiwani pamoja na ukaguzi wa pamoja. Ili niwatoe hofu ndugu zangu wote wanatakiwa kuhudhuria. Tatizo lililopo hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawapati taarifa kwa wakati. Mfano mzuri ni Sengerema, walitoa taarifa kwa wakati na meneja wangu alihudhuria. Mtu anamwandikia message, tuko kikaoni, yule mhandisi tayari panga programu zake, yuko vijijini. Kwa kweli niwaombe sana, wanatakiwa wahudhurie, watoe taarifa utekelezaji, na panapokuwa na shida lazima waelekeze nguvu na watoe sababu za msingi kama kuna kukwama au kitu gani kinafanyika maeneo yao. Ilikuwa nasema tumejipangaje kulinda road reserve. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UKEREWE. Ya kimsingi ni kwamba kama mnakumbuka tunatekeleza bajeti ambayo tumeikuta. Kwa hiyo sisi sasa tumeamua kutengeneza bajeti yetu, kwa maana tumeshirikisha vitu vyote, tutaanza kuweka nguzo kuonyesha kwamba hili eneo ni la kwetu na taratibu zifuate. Lakini vile vile nimshukuru sana mkurugenzi wa jiji, amempatia meneja wa jiji wataalamu na ameshaanza kufanya kazi hiyo na kazi inakwenda vizuri.